Kishki TV, nuru ya dini yako.
Shida tunazo, lakini si za kutunyima usingizi. Jua linachoma sana Dar es Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Ramadhani Quiz. Leo ni siku nyingine tena ya Ramadhani Quiz ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida, mwana Maalim Mashi leo nimebukia hapa katika maeneo ya vetenari, nje kabisa ya msikiti huu maarufu kabisa wa vetenari katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Temeke. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga, mimi naitwa Abdullahi mwana Maalim Mashi. Leo na challenge Waislamu ambao wanatoka msikitini wakati huu, na leo swali langu linasema hivi: ni ibada gani ambayo ukiifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija? Tena hija yenyewe ni kufanya na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twenzetu. Shehe wangu, naomba niambie ni ibada gani ambayo mtu akifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija?
Ibada ya sala Mwenyezi Mungu.
Ha?
Ibada ya sala
Swala gani? Ya dhuhuri la asr.
ili ya hazuri ya alasiri zote sala Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo anayo swala ya dhuhuri la asr ndani ya mwezi huu kama vile kafanya hija.
Naam, inshallah
E bana yetu peponi tutaenda wengi.
tutaenda wengi
Asante sana kwa kujaribu, lakini umechemsha bwana. Hiyo ni ibada ya umra bwana.
inshallah. Oh, inshallah.
Asante sana. Chukua elimu hiyo. Hafidh, somo inapanda.
Naam.
Mimi nakuuliza swali rahisi sana, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam, unapata. Sawa.
Naomba uniambie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni kama vile mtu amefanya hija, tena hija yenyewe amefanya na mtume pia.
Ni ibada gani utakayoifanya
Ndani ya mwezi wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya hija.
sasa na kufanya hija? Ah, hapo imetoka shewa.
Hiyo ni ibada ya umra. Asante sana. Unaitwa nani habibi?
Muhammad Yahya.
Muhammad Yahaya. Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Mimi nakuuliza swali, Ramadhan Quiz ndio kipindi, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Ndio.
Hivi ni ibada gani ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya hija?
Ni usiku wa Lailatul Qadr.
Kweli? Hapana.
Usiku wa cheo.
Hapana. Hiyo ni ibada ya umra.
Kweli. Nimekosa hiyo.
Umekosa. Jibu ni umra.
Inshallah.
Asante sana. Haya, shehe wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani habibi?
Yunus Zuberi Halfani Sheikh.
Haya, hizi ndio abaya au majuba haya?
Hapana, haya ni majuba stara kwa ajili ya kina mama Sheikh.
Oh, mashallah, abaya hakuna hapa.
Abaya hakuna.
Stara inauzwaje?
Hii stara bwana, bei ya promotion shilingi 10,000 10,000. Kila mmoja vae manake.
10,000 10,000.
10,000 10,000 naam.
Kwa sisi watangazaji shilingi ngapi ngapi tunafanyiwa?
Yaani hii kwa sisi watangazaji ndio hiyo hiyo 10,000 10,000, na ukija wewe kichwa kichwa ndo unapigwa shilingi 15,000.
Kwa nini sasa shekhe wangu?
Nauza 10,000 kwa sababu nahitaji Ramadhani kila mmoja vae Sheikh. Manake hii ni stara kwa ajili ya Ramadhani na kwa ajili ya kustiri wenzie.
Asante sana. Asante sana bwana. Mimi nakuuliza swali sasa, ukipata mimi nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa?
Mashallah. Inshallah.
Naomba niambie ni ibada gani ambayo ikifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya hija, tena hija yenyewe umefanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Ni kudiriki usiku wa Lailatul Qadr.
Kweli? Hapana, umekosa bwana.
Naam.
Ibada ya umra hiyo.
Ibada ya umra. Allahu Akbar, mashallah.
Chukua elimu hiyo. Asante sana Sheikh wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri? Unaitwa nani Sheikh wangu?
Salama kabisa. Naitwa Khalfani Salehe Sheikh Yao.
Somo inapanda?
Kabisa.
Wewe mtu wa Tanga?
Kabisa.
Sambaa lendi, sio?
Kabisa.
Uinuka sese.
Alhamdulillah.
Au sio? Naomba niambie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya hija?
Hapo sifahamu.
Kweli?
Sifahamu Sheikh. Inshallah. Allah akulipe.
Haya, hiyo ibada ya umra bwana. Atulipe sote.
Haya.
Ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya hija?
Kutoa zaka, kuwafutulisha watu ambao wamefunga.
Kwa mtu akifuturisha watu malipo yake kama vile kafanya hija.
Alhamdulillah.
Asante kwa kujaribu.
Asante.
Bro, tusaidie jibu.
Jibu.
Kwanza jina lako.
Jina langu naitwa Idi.
Ha?
Idi.
Idi nani?
Idi Mkindi.
Idi?
Idi Mkindi.
Swali langu umelisikia?
Sijasikia vizuri.
Ni ibada gani ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu ambaye amefanya ibada ya hija, tena hija yenyewe imefanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ni kusoma Qur'an.
Asante kwa kujaribu. Asanteni kwa kujaribu bwana. Jibu ni ibada ya umra bwana. Ukifanya umra ndani ya Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya hija. Sheikh Mahmud, naomba uniambie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya hija?
Ni usiku wa Lailatul Qadr.
Ah, umechemsha.
Inshallah.
Ibada ya umra bwana.
Samir, mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Sheikh Samir, eti ni ibada gani ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya ibada ya hija?
Tarawih na kuamka usiku kiamulai, zote hizo wapata hizo thawabu.
Asante kwa kujaribu. Hiyo ni ibada ya umra bwana. Umra si unaisikia?
Naam.
Mtu akifanya umra ndani ya Ramadhani kama vile amefanya hija, na hija yenyewe tena amefanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana. Naomba nitajie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija?
Ibada ya umra.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mama yangu Fatma ameupiga mwingi sana. Basi na sisi tunamtunuku zawadi yake. Hii ni zawadi yako. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Naambia wajifunze sana kumtafuta Allah na kumcha Mwenyezi Mungu, na watafute sana elimu. Wakitafuta elimu ndio njia ya kufanya ibada.
Naomba niambie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija, tena hija yenyewe na Mtume.
Al-akhi, maarif maarif al-akhi, maarif maarif.
Ma taarifu eh? Mashekhe zangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Zubair Muhammad.
Zubair Muhammad bin nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa? Naomba nitajie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule atakayepata rakaa mbili za ishraki ukiswali, basi hizo rakaa mbili malipo yake ni sawa na hija na umra aliyotumia mara tatu. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ni katika siku zote ama ndani ya Ramadhani?
Siku zote inapatikana.
Mimi nataka ibada ambayo ikifanywa ndani ya Ramadhani. Yaani hiyo ibada ukiifanya kawaida malipo yake kawaida, lakini ukiifanya ndani ya Ramadhani malipo yake ni sawa na hija.
Swali nzito kwangu kidogo.
Asante habibi, tusaidie. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Mzuri.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Walid Harun.
Swali langu umelisikia?
Ya, nimelifahamu.
Swali inasemaje?
Swala yenye ni swala gani yenye itakayoswaliwa?
Sio swala, ibada.
Ibada, swali yani swala.
Ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya ibada ya hija, tena hiyo hija yenyewe umefanya na Mtume?
Kwa kweli ile swali ni ngumu kwangu.
Kweli.
Yeah.
Mwalimu wangu tusaidie. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Kif alhal Sheikh?
الحمد لله.
Mambo mazuri.
ما شاء الله.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
أنت عبد القادر.
Abdul Qadir. Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
إيه.
Naomba niambie ni ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya ibada ya hija?
مسامة؟
Ni ibada gani ambayo ikifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na kufanya ibada ya hija, tena hiyo hija ni sawa na umefanya na Mtume?
Ni عمرة. عمرة.
Takbir.
Allahu akbar.
Akhi ameupata sana, ameupiga mwingi sana. Sisi tunakupa zawadi yako bwana inshallah. Zawadi yako hii hapa Sheikh wangu. Neno lako Waislamu unawaambiaje?
Ya. Masema?
Neno lako Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini.
Inshallah wajitahidi kwa sababu dini yao ndio mambo yote. Kama mtu ako dini yake, hiyo dini ndio inasababisha mpaka hata apate janna yake Allah Subhanahu wa ta'ala.
Asante sana.
Naam.
Shukrani sana habibi. Mashallah. Picha moja ya kumbukumbu na Sheikh wangu hapa. Allahu Akbar. Kufikia hapa nimefika tamati katika kipindi hiki cha Ramadhani Quiz, na leo Ramadhani Quiz nilikuwa hapa nje ya msikiti huu wa Veterinary Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Swali langu leo nilitaka waniambie ibada gani ambayo ikifanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu amefanya hija, tena hija yenyewe amefanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika hiyo ni ibada ya umra kama ambavyo umesikia majibu kwa baadhi ya wale ambao waliopata. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Ng'anga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.